Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wakati janga la korona likiendelea kuibomoa Afrika Mashariki, sekta kadhaa zimeathirika. Sekta ya kiafya iko katika magoti yake, sekta ya elimu imesambaratika kabisa, sekta ya biashara inayumbayumba. Lakini vipi kuhusu sekta ya kilimo? Hilo ndilo tunaloangazia asubuhi ya leo tukiwa na waziri wa kilimo wa Tanzania Japhet Hasunga katika line zetu za simu. Waziri, karibu sana. Swali la kwanza ambalo kila mtu anajiuliza ni sekta ya kilimo itaathirika vipi endapo janga hili la korona litaendelea?
Asante sana, kwa sababu katika sekta ya kilimo kama tunavyojua wote kwamba chakula ni kitu muhimu sana na kinahitajika na kila mtu duniani. Sekta ya kilimo itaathirika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu nchi nyingi duniani zimekuwa zikitegemeana kwa sababu unakuta kwamba vyakula vinaagizwa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, iwe ni mazao ya chakula, iwe ni mazao ya mboga mboga, iwe ni matunda, basi yamekuwa yanaagizwa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, na nchi zote hazina uwezo wa kuzalisha hivyo vyakula. Kwa hiyo utakuta kwamba baadhi ya nchi ardhi yao au ekolojia yao hairuhusu kabisa, hairuhusu kuzalisha vyakula. Kwa hiyo nchi zenye uwezo wa kuzalisha zimekuwa zikizalisha kwa ziada na zikisafirisha sasa kupeleka kwenda kuuza katika hizo nchi nyingine zinazohitaji hicho chakula. Sasa inapotokea sasa kwamba kuna vikwazo au ugonjwa huu sasa watu wanaweka vikwazo, wanazuia, ina maana kwamba sekta nzima sasa inaathirika.
Naam. Waziri, wewe ukiwa mtaalamu wa sekta hii, swali ambalo kila mtu anajiuliza, serikali mbalimbali za Afrika Mashariki, kwa mfano serikali ya Tanzania, serikali ya Kenya, Uganda, wanapaswa kuweka mikakati gani ili kuhakikisha kwamba wakulima wataendelea na maisha yao ya kawaida licha ya jinamizi hili la korona?
Kwanza mimi nafikiri mkakati wa kwanza ni pamoja na korona kuendelea kuwepo na vikwazo kuendelea kuwepo, ni muhimu tukazingatia kwamba kitu cha muhimu kinachohitajika na hizi nchi ni chakula, na kwa sababu chakula sasa tunategemeana, basi lazima kuwe na utaratibu wa namna vyakula hivi vinavyoweza kusafiri kutoka nchi moja kwenda nyingine. Hata kama tutazuia kwamba labda watu fulani wasiruhusiwe, basi ni muhimu kukawa na utaratibu wa kuruhusu hivi vyakula kuvuka kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine.
Naam. Na waziri, ukizingatia kwamba katika siku za hivi karibuni tu mataifa ya Afrika Mashariki pia yalikabiliwa na nzige, kulikuwa na uvamizi wa jeshi la nzige. Hii inaiweka wapi eneo hili inapohusu kilimo? Je, tutakuwa na chakula cha kutosha baadaye mwakani?
Ni kweli mataifa mengi yataathirika kutokana na ujio huu wa nzige wa jangwani ambao kwa kiwango kikubwa sana wamekula mazao, lakini ni bahati kwamba baadhi ya nchi nzige hao hawakuweza kufika. Nchi kama Tanzania, labda nchi kama Burundi, huku Rwanda, nafikiri nzige hao hawakuweza kufika, lakini nzige wameathiri sana nchi ya Kenya na sehemu ya Uganda. Sasa kinachobaki ni kwamba nchi hizi ambazo nzige hawakuweza kufika, kama watakuwa na chakula cha ziada, ndio maana nimesema ni muhimu kuwa na utaratibu wa kufanya hii biashara wa kusaidiana, kwamba chakula basi kinaweza sasa kikatoka labda Tanzania au kikatoka Rwanda au kikatoka Burundi, basi kikaenda katika maeneo ya nchi nyingine hizi ambazo zitakuwa zimeathirika na hawa nzige ambao wamekula chakula kwa kiwango kikubwa.
Ukizingatia yote hayo, Mheshimiwa Waziri, ukizingatia kwamba kumekuwa na uvamizi wa nzige, sasa ndo tuna jinamizi la korona, mabadiliko ya tabia nchi pia ni swala lingine ambalo linaathiri sana sekta ya kilimo. Wakulima binafsi wana jukumu la kufanya nini sasa kama hatua ya kujilinda kwamba wasijipate wamesambaratishwa kabisa?
Kwanza mimi nafikiri wakulima hawatakiwi kupaniki. Wakulima wanatakiwa waendelee na uzalishaji kama ilivyokuwa kawaida, kwa sababu katika hali kama hii kila mtu akipaniki, maana yake uchumi mzima utaweza kuathirika. Tunatakiwa tuchukulie tu kwamba haya ni majanga ya kawaida, watulie, waendelee na uzalishaji. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Wakulima hawa wanatakiwa sasa kuzalisha kwa tija zaidi na maarifa zaidi, ili kusudi pale wanapoweza kulima na pale ambapo labda hali ya hewa inaruhusu waweze kuzalisha kwa ziada, kusudi ile ziada waweze kwenda kuisafirisha na kwenda kuuza sehemu zingine ambazo zitakuwa na mahitaji makubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wajibu wa wakulima sasa kuzalisha kwa ziada na kuhakikisha kwamba wanaenda kuuza ziada katika maeneo ambayo yanahitajika. Lakini jambo la tatu, wakulima wanao wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba kile walichozalisha wanakitunza vizuri, kwa sababu katika maeneo mengi kumekuwa na hasara inajitokeza hasa katika kipindi cha mavuno, wengi hawana vifaa vya kuweza kutunza.
Naam. Bwana Waziri, nitakukata hapo kidogo nikuulize swali hapo hapo kwa kutunza mazao ambayo wamevuna, ukizingatia kwamba mataifa mengi saizi yanafanya kile kinaitwa kwa Kiingereza lockdown, kwamba watu wanafungiwa wasitoke majumbani mwao, wasiende mashambani, masoko yanafungwa kwa sababu ya jinamizi hili la corona.
Ndio. Ndio.
Wakulima ambao watakuwa na mazao yao katika ghala wamehifadhi, itakuwaje kwao?
Ni changamoto na ni changamoto kubwa, na ni changamoto ambayo kwa kweli nchi nyingi tunajifunza sasa kwamba lazima tuje na utaratibu mwingine wa kutunza haya mazao, lakini wa kufanya biashara. Ndio maana tumesema kwamba ni muhimu nchi hizi zikaangalia wakati zinaenda kufunga hiyo mipaka, zijihakikishie, je, kuna chakula, na kama hakuna chakula kuwe na utaratibu wa namna vyakula vitakavyoweza kusafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kwa sababu ukifunga moja kwa moja sasa wananchi watashindwa sasa kuweza kuishi, maana watakuwa hawana chakula cha kutosha.
Bila shaka, asante sana Waziri wa Kilimo wa Tanzania Japhet Hasunga, tumefurahi sana kusema nawe asubuhi ya leo. Shukran sana kwa muda wako. Tumekuwa tukiangalia sekta ya kilimo. Baadhi ya sekta ambazo zimeathirika tayari ni sekta ya elimu. Tunajua watoto wengi wako nyumbani kwa sasa. Sekta ya afya imeathirika pakubwa, maanake hospitali zinalemewa na idadi kubwa ya watu ambao wanahitaji kupimwa wakati huu wa jinamizi hili la corona. Kando na hiyo, sekta zingine ambazo zimeathirika ni sekta hii ya kilimo. Wakulima wengine wana mazao yao bado yako shambani, wengine walikuwa wamevuna yako katika maghala na sasa wanajipata mahali ambapo huwezi kusafirisha bidhaa zako kwenda nchi nyingine, manake mipaka imefungwa. Waziri ameeleza vizuri kwamba hiyo itakuwa na athari kubwa sana. Kenya imetangaza kuwa na jumla ya watu 25 ambao wamethibitika kuwa na virusi vya korona nchini humo. Wakati akitoa tangazo hilo, waziri wa afya wa Kenya Mutahi Kagwe ameitaja miji ya Mombasa, Kwale na Kilifi katika pwani ya Kenya kuwa miongoni mwa maeneo hatari zaidi kupata ugonjwa huo. Lakini je, maeneo hayo yamejitayarisha kukabiliana na janga hili? Mwenzetu Jamhuri mwa Vyombo amemuuliza swali hilo Profesa Halim Shauri.
Wapwani kama Waafrika wengine wanathamini ujamaa kwa hali ya juu sana. Unapata tamaduni zinakita sana katika kuleta watu pamoja. Kwa hivyo hii hali ya kwamba watu waweze kuweka distance, kuweka nafasi kati yao imekuwa ni jambo gumu sana. Na hili jambo la kwamba kila wakati waweze kujitia zile sanitizer za mikono pia imekuwa changamoto, kwa sababu ni jambo ambalo si la kawaida kulingana na harakati na maisha ya watu wa huku, kwamba wengine bado wanajaribu kuona kwamba hili jambo labda mimi sitofikiwa, lakini mambo yameweza kubadilika, mahususan baada ya kutangazwa kwamba naibu wa gavana wa kaunti ya Kilifi ameweza kupatikana kwamba ana hivi virusi. Kisa ambacho ni cha kuhuzunisha, lakini hicho kisa nafikiri kimesaidia kuleta ile hali ya kwamba kumbe haya mambo ni kweli.
Sasa basi, kiutaalamu ni vitabia ambavyo vinaonekana ni rahisi kubadilisha, lakini kwa kweli ulivyolizungumzia hili swala ni vigumu. Sasa kiutaalamu, huu ugumu unakuwa wapi haswa?
Hili ni swala la wakati. Tulichukua wakati mrefu kujifunza tabia za kusalimiana kwa karibu, kupigana pambaja, kupigana busu. Kwa ghafla tunaambiwa tubadilishe. Sasa hapo kuna changamoto.
Itachukua muda, lakini sasa huu muda hakuna, manake maradhi ndio haya, ni hatua za haraka ndio zichukuliwe.
Suluhu sasa katika hatua za haraka, suluhu kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba kuna hali ya juu ya hamasisho.
Halafu kuna lile swala la kupuuzia tu, mtu anajua lakini anapuuzia tu.
Hilo lilikuweko katika hii wiki kabla ya hili tukio kwamba deputy governor amepatikana na hivi virusi. Watu walikuwa wanapuuzia tu, kwa sababu watu walikuwa hawajaamini. Unajua wengi wanaamini kwamba mpaka waone, kama mpaka wasikie mtu wenye wanamjua. Wakati wakisikia sijui Italy, wakisikia sijui wapi, wanaona hiyo ni ndoto, hiyo ni sinema, haiwezi fika.
Mtu wa karibu.
Lakini sasa ilipofika hapa, kumbe hata naibu wa gavana sasa anaona kumbe, hii hali kumbe iko karibu sana.
Tupe ushauri huu wa kwamba kuidhibiti ile hali pale, cha kufanya sasa.
Nafikiri hakuna changamoto yenye haiwezekani kibinadamu, na nafikiri swala la kufanya ni maelezo. Watoto lazima waelezwe, wapewe sababu, wasiambiwe tu usitoke, usiende huku, usiende. Kwa nini wasitoke, wasiende huku, wasiende huku? Na wakati tunawapa sababu, lazima tuwaeleze kwa njia na mifano ambayo wanaweza kuelewa. Kwa mfano, kuwajulisha athari za huu ugonjwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.